Baada ya kimya kizito cha bibie Zuchu, leo hii bwana ameweza kufunguka kuhusiana na sakata kubwa ambalo tulikuwa tunaliona linaenea huko mitandaoni ikimhusisha ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Aaliyah, pia ni mtangazaji wa WCB kwenye kipindi cha The Switch. Sasa leo hii bwana bibie Zuhura ameweza kufunguka na kuweka wazi kwa wale wote ambao wanaotoka na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, kitu ambacho alichoweza kukisema: ifike kipindi maex wa Diamond Platnumz muwe na heshima. Kama Diamond aliweza kuwaacha, basi naomba kila mtu awe anaendelea na maisha yake. Leo hii mimi nimeweza kuingia kwenye ndoa, ndipo chokochoko zinapoanzia. Kama Aaliyah nilikuwa najua muda mrefu sana kwamba alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, na kipindi hicho mimi niko WCB nilikuwa sina hili wala lile, lakini pia hapo hapo mimi pia nilikuwa kwenye penzi hilo hilo la Diamond Platnumz, na kitu ambacho kikubwa alichoweza kukisema Diamond ni kuwa ananipenda mimi na sio Aaliyah, na mpaka iliweza kupelekea bibi huyu kuweza kusimamishwa kazi miaka 2 kwa sababu tu ya kuweza kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini nashangaa huyu binti ameweza kutokea wapi, na kama kweli alikuwa anapendwa na bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz, basi angeshaweza kumuoa tayari. Sasa leo hii bwana bibi huyu ambaye Zuhura ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na bibi huyu Aaliyah, ambayo mambo mengi sisi tulikuwa hatuyafahamu. Kitu kikubwa ambacho alichoweza kukisema ni kwamba mimi binafsi nimeshaweza kuambiwa kila kitu kukuhusu wewe Aaliyah, usitake nikayaweka hadharani kwa sababu nikitaka niyaweke basi nafikiri utaaibika wewe, na kingine pia nitaweza kumwaibisha mume wangu. Hivyo nataka tu niweke baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wako. Kitu kikubwa ambacho alichoweza kukisema bibi Zuchu ni kusema kwamba bibi Aaliyah ni ana mtoto ambao waliweza kuzaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, ila kwa upande wake yeye binafsi amesema kwamba hahitaji Diamond Platnumz aweze kumlea huyo mtoto na pia hahitaji matunzo yake ya aina yoyote, na hii yote ilisababishwa na chuki iliyopo kati yake yeye pamoja na Diamond, ikionekana kwamba Diamond ana mapenzi ya dhati kutoka kwangu, na ndio maana yeye binafsi ameona sihitaji kabisa kupata matunzo kutoka kwako. Sasa hichi kitu sio kizuri, kinaweza kumwathiri mtoto. Inafika kipindi mama, kama unaweza ukakosa kiasi cha pesa kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako, lakini unaeleka kwa sababu tu hutaki kuweza kumwambia Diamond Platnumz kuwa mimi sina kitu fulani nahitaji uweze kunisaidia. Lakini bibi huyu aliweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na binti huyu kuweza kutaka kutoa hiyo mimba, lakini mimba hiyo haikuweza kutoka kutokana na mila na desturi ambazo zilizopo kwa bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz. Hivyo kapelekea binti huyu kuweza kukaa na hiyo mimba, lakini akiwa na chuki na kumzuia Diamond Platnumz asiweze kwenda kwake wala kumhudumia kwa kitu chochote kile. Bwana, haya ndio mambo ambayo aliweza kufunguka bibi huyu ambaye Zuchu, na tukumbuke kwamba hii gemu aliyeiweza kuianza ni bibi mwenyewe Aaliyah kuweza kuzuia ndoa ya Diamond Platnumz na kusema kuwa si ndoa. Kama kweli Diamond angeweza kufunga ndoa basi angeweza kuniambia. Sasa hichi kitu bwana kimeweza kumgusa bibi huyu, na tunaona kama tunavyomjua bibi Zuchu huwa hapoi. Kitu kikimkaa basi anakifunguka moja kwa moja. Bwana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, huacha nikutakia siku njema na kazi njema.